Na straight out A Town Arusha Tanzania, niko na Equalizer na yote ni kutokana na taarifa za kuondokewa na mmoja kati ya wasanii nguli wa muziki wa Tanzania, dada yetu Maunda Zahiri Zoro, naye pia ana yake ya kuchangia. Tumsikilize. Equalizer, wagwan?
Yeah, ni aje baba?
Kama kawa.
Shwari kabisa, ni vipi?
Mimi niko njema sana, pole na taarifa za msiba.
Ah, pole na wewe ndugu yangu kwa sababu msiba umegusa watu wengi sana.
Nashukuru sana. Yeah. Wewe ulivyopokea taarifa za kuondokewa na Maunda Zoro katika tasnia hii kama msanii, ulikuwa wapi na ilikuwaje? Nani wa kwanza kukupa taarifa hizi?
Ya habari niliziona status kwa watu jana jana usiku. Nikahisi kama ni uongo, lakini kadri ninavyoendelea kuona wasanii wakubwa wanaposti nikajua ni kweli. Niliumia sana kwa sababu ni sister ambayo mimi nahisi bado kuna vitu vingi anavidai sana kwenye game yetu na kuna vingi bado sana anahitajika yani, kwa sababu tuseme amefika mbali sana Maunda. Ni msanii ambaye alikuwa anatakiwa aendelee kuwa juu zaidi na zaidi. Tusifanyaje, tusiwakumbuke watu wakiwa wamekufa, tuwape thamani watu wakiwa na uhai wao, tuwafikishe sehemu fulani, kwa sababu taarifa zimesambaa sana. Ashumu ingekuwa ni support anapewa au ni doo au ni seme nini, anasapotiwa kupelekwa sehemu fulani kabla ya kifo chake. Yani mtu akishakufa na anachukuliwa kama anapewa thamani fulani Bongo. Tuwape thamani wasanii kabla hawajafa. Kuna wasanii wengi sana bado wanahitaji nafasi kubwa kwenye hii game yetu. Kwa hiyo tusipende sana yani kuwapa nafasi watu wakiwa wamekufa, tuwape thamani wakiwa pia wako hai. Ndio kitu ambacho kimenyuma sana, kwa sababu sister ni mpambanaji sana, kwa sababu nishashuhudia show zake nyingi za live na bendi yake, yani kuna vitu vingi sana vifanya. Kwa hiyo tuwape nafasi sana dada zetu kwenye game, sio mpaka wafe ndo tujue kama wapo.
Moja kati ya komenti kubwa sana mtaani ni kwamba muziki wa sasa hivi kama hauna ladha kama vile ambavyo muziki wa kina Maunda Zoro alikuwa akiufanya enzi hizo. Wewe binafsi una lipi la kuongelea juu ya hilo?
Hiyo ni kweli, kwa sababu sasa hivi muziki wa sasa hivi ni studio. Kina Maunda walikuwa wanafanya muziki wa live na unaenda live na wanawafikia watu live na wanachukua hela hapo kwa hapo. Au sasa hivi mpaka tuingie studio, verse ya kwanza tunaweka pembeni. Kila unarekodi baa moja moja. Kwa hiyo bado muziki wa sasa hivi ni mrahisi sana. Ule muziki wao ulikuwa ni mgumu, ndio maana unaishi mpaka leo.
Unahisi kwamba vizazi hivi vya karibuni vina vingi vya kujifunza kutoka kwa Maunda Zoro?
Vitu vingi sana, kwa sababu muziki wa sasa hivi wa live umekufa. Kwa hiyo inabidi wasanii wafuke sasa wafanye muziki wa live, kwa sababu ndo muziki ambao ni mzuri. Huu wa studio haututoshi bado kufikisha sanaa yetu mbali. Hawa walifanya vizuri zaidi, ndio maana leo tunamkumbuka, ndio maana yani leo taifa limesimama kwa sababu unasikia Maunda amefariki. Au vipi?
Yeah.
Yeah.
Kama labda ingewezekana kupatikana moja kati ya kolabo zamani, najua kuna wasanii wengi wa zamani walikuwa wanafanya vizuri, kuna kina Raisi, kuna Maunda Zoro, kuna kina Lina. Unahisi nafasi yako kati ya watatu hao, usiseme sasa Maunda kwa sababu hatunaye tena, ila unahisi kama angefit labda kwenye kolabo na msanii gani kwa sasa?
Yani wote waliotaja hao ni mastaa, watu ambao wanapewa heshima zao kwa sababu wanastahili. Au vipi? Na kila mmoja hapo ana ukali wake, kwa sababu ukimzungumzia Maunda, kina LJD, kina wote hao ni watu ambao wana heshima zao na wameshafanya kolabo kubwa na wasanii wakubwa. Kwa hiyo sioni kama kuna kolabo zingine ambazo zinafikiriwa kwa sababu wameshafanya. Yani wanatakiwa waendelee kufanya tu kazi, endelee kuonekana.
Moja kati ya ngoma kali sana ya Maunda ambayo itabaki kuwa kumbukumbu kwako ni ipi?
Kuna ngoma moja amefanya na Mandojo na Domokaya, na hisi hiyo ngoma ni kali sana, hiyo ngoma ni kali kubwa sana. Na kuna ana ngoma nyingi sana, lakini hiyo pia ni kali zaidi.
Bana, shukrani sana, pole na msiba, tuendelee kuomboleza pamoja.
Poa, shukrani bro. Kali.